Tengeneza maisha unayoyataka. Leo nataka nikuulize swali moja rahisi sana lakini zito kidogo. Je, maisha unayoishi leo ni maisha uliyoyachagua au ni maisha uliyoyakubali? Jibu unalo mwenyewe. Watu wengi duniani hawaishi maisha wanayoyataka. Wanaishi maisha ya mazoea, wanaishi maisha ya kuiga, wanaishi maisha ya kusubiri na kunung'unika. Lakini ukweli ni huu. Maisha unayoyataka hayajengwi kwa kuwa na ndoto peke yake. Hayajengwi kwa maneno peke yake. Maisha unayoyataka yanajengwa kwa maamuzi. Na leo nataka nikupitishe kwenye kanuni tano muhimu sana zitakazokusaidia kutengeneza maisha unayoyataka. Kabla hatujaingia kwenye pointi zetu tano, na kutaka uelewe jambo moja muhimu sana. Hakuna mafanikio ya ghafla, hakuna ushindi wa mkato, hakuna ndoto inayotimia bila gharama. Kila mtu unayemuona leo amefanikiwa aliwahi kuwa mtu wa kawaida sana. Tofauti yao na watu wengine ni moja, walichukua hatua. Na hapa ndipo pointi yetu ya kwanza inapoanzia. Na kanuni ya kwanza, anza sasa. Anza sasa, sio kesho, sio wiki ijayo, sio mwezi ujao. Anza sasa. Tatizo kubwa la watu wengi sio kukosa ndoto ama kukosa fursa. Tatizo lao ni kugaili mambo kila wanapotaka kuanza. Wanasema nitaanza kesho, nitaanza nitakapokuwa tayari, nitaanza nitakapopata muda. Kila mtu aliyefanikiwa alianza akiwa hajui kitu chochote, alianza akiwa hana pesa ya kutosha, lakini alianza. Anza ukiwa mdogo, anza ukiwa unaogopa, anza hata kama unaona umechelewa, kwa sababu ukianza unajifunza, ukijifunza unakuwa, ukikua unafanikiwa. Na kanuni ya pili, usisubiri muda. Kusubiri muda ni udanganyifu mkubwa sana, na muda unaopita hauwezi kurudi. Kila siku unayoamka una machaguo mawili mikononi mwako: kutumia muda au kupoteza muda. Chaguo ni la kwako. Maisha unayoyataka hayaji kwa kusubiri, yanakuja kwa kuchukua hatua sahihi leo. Kanuni ya tatu, endelea kupambana. Maisha hayana huruma. Safari ya mafanikio sio lele mama. Utakataliwa, utachekwa, utapoteza, utaanguka, lakini nisikilize vizuri. Kushindwa sio mwisho, kuchoka si kushindwa, kuanguka si kushindwa. Kila mtu aliyefika mbali aliwahi kuumizwa njiani. Tofauti ni hii, hakuna kukaa chini, hakuna kuacha, hakuna kukata tamaa. Hawakurudi nyuma, walipambana. Kupambana haimaanishi huna maumivu. Kupambana maana yake ni unapata maumivu lakini unaendelea kusonga mbele. Kabla sijaendelea, kama unapenda kujifunza kuhusu biashara, ujasiriamali, uchumi, uwekezaji na kujitegemea kifedha, subscribe sasa kwenye channel hii kwa sababu kila video tunayo upload ni fursa ya kujifunza kitu kipya. Tuendelee na kanuni ya nne. Kanuni ya nne, usiishie njiani. Watu wengi wanaanza safari lakini wachache wanafika mwisho. Je, ni kwa nini? Ni kwa sababu njiani kuna uchovu, kuna lawama, kuna vizingiti, kuna maneno ya watu. Wengi wanasimama njiani na kuanza kulalamika badala ya kuendelea mbele. Katikati ya safari hakuna zawadi utakayoipata, hakuna matokeo ambayo utayapata. Zawadi iko mwishoni, ushindi uko mwishoni, heshima iko mwishoni. Usiishie njiani. Haijalishi umechoka kiasi gani, haijalishi umeumia kiasi gani, endelea kupambana. Na kanuni ya tano na ya mwisho kwa siku ya leo, usikate tamaa. Ukikata tamaa, kukata tamaa ni rahisi, lakini ukiendelea mbele ndio ujasiri wa kweli. Kabla hujakata tamaa, jiulize umejaribu mara ngapi, alafu uishie hapo ulipo. Ukikata tamaa leo, huwezi jua kama kesho ilikuwa ni siku yako. Kuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwenye hadithi ya Jack Ma. Hebu leo nikusimulie kidogo kwa ufupi. Jack Ma alikataliwa mara nyingi sana, alishindwa, alidharauliwa, alionekana pia hana future, lakini hakusubiri muda, hakuishia njiani, hakukata tamaa, aliendelea kupambana. Na leo jina lake linaishi duniani kote, sio kwa sababu alikuwa bora kuliko watu wengine, bali ni kwa sababu hakukata tamaa pale wengine walipoacha. Na maisha unayoyataka hayako mbali, yapo karibu sana, yapo kwenye uamuzi wako wa kuanza sasa Yapo kwenye uamuzi wako wa kutosubiri muda, yapo kwenye uamuzi wako wa kutopoteza muda, yapo kwenye uamuzi wako wa kuendelea kupambana, yapo kwenye uamuzi wako wa kutoishia njiani, yapo kwenye uamuzi wako wa kutokata tamaa. Chagua kujitengenezea maisha unayoyataka kwa sababu mwisho wa siku hakuna atakayekuja kukuuliza kwa nini hukuishi ndoto zako isipokuwa ni wewe mwenyewe. Anza sasa. Hili ni darasa la biashara na ujasiriamali. Asante.